Investment.
In a push to insulate vulnerable families from economic shocks, Isiolo County is set for a 44.8 million financial injection under the second phase of the World Bank-funded Kuza Jamii project. Nearly 1,500 households are transitioning from basic survival to structured business through village savings groups. The government wants these groups to register as cooperatives as a strategic move to turn grassroots savings into high-impact commercial ventures.
Kwa hii mradi ya Kuza Jamii 2 tunaendeleza Kuza Jamii 1 kwa sababu hiyo mradi ilikuwa very successful in Isiolo County, ndio maana serikali ikaona tulete Kuza Jamii 2 ambao inafanywa na consortium team ikilidiwa na team lead Village Enterprise wakiongoza shirika la Village Enterprise ikiongoza hiyo consortium. Na tumeta as per sahi wametarget 1468 households in Isiolo County. Na Kuza Jamii 2, it is covering the larger Isiolo County.
Pesa ambaye inapatiana na county kila mwaka kwa watoto walemavu, walimasi, School for Children with Disability. Kila mwaka wanakuwa supported with the 2 million. Sio ni mzuri? Makofi kwa hawa jameni. Kitu ingine iko ni special program. Kuna pesa ambayo inawekwa kwa special program, watu wakiwa na shida, tuseme kama shida ya nyumba imechomeka ama pengine kuna masisi au kitu kama hiyo, ama kuna drought kama vile ukame inakuja, pesa hii inaweza kusaidia pia kwa hiyo upande. Hata hiyo pesa iko kwa social safety net.
Tulifikia nyumba 1199. So tulifanya kule kazi Marti na Garbatula sub counties, na wamama vikundi, hatusemi vikundi vya kina mama, vile vikundi vya kuweka akiba na kukopa, tuliviunda vikundi 45.
Let's wrap up business.